Na hata wao hawajaandikishwa kwenye jeshi kabisa, ila safari hiyo walitaka kuandikishwa kwenye jeshi wakakataa, wakasema sisi tumekuja kusoma Taurati. Hawa hawana ugomvi na Waislamu kabisa. Hawa kina Netanyahu hawa ndio mazayuni hao, ala Muhammad. Hawa wana watu wao kule Ulaya, kule Marekani, New York, wapi ndio waliko, ndio waliotengeneza hili jambo, ala Muhammad. Lakini Yahudi kama Yahudi, hatuna vita kabisa na Yahudi, ala Muhammad. Sasa na hao wengine wanasema ni taifa teule. Hakuna taifa teule litakaloteuliwa kwenda kuua watoto wadogo, hiyo kitu hamna. Bali Netanyahu anasema wala hatuna haja na Yesu kabisa. Ala Muhammad. Sasa ni Yahudi gani? Ala Muhammad. Tumpende Mtume. Zinasema kwamba ile vita kuna Yahudi lakini vile vile kuna Zayuni. Yahudi kabisa hatuna vita naye. Lakini huyu Mzayuni ambaye ni Yahudi aliyebobea Ulaya, huyu ndio aliyeanzisha hii vita, na hili huu ni mfumo uliowekwa na wao. Na hawa Wazayuni ndio wanaomiliki mabenki yote, ndio wanaomiliki intaneti zote, ndio wanaomiliki CNN zote, ndio wanaomiliki WEW nini yote, ndio wanaomiliki vyombo vya habari. Na pale ukitoa siri yoyote, hata mtu akipigwa ukitoa siri miaka 30 na kuhusu. Ndio hata ndege ikipigwa ipigwe, lakini imeungua, lakini rubani hajafa. Ndege imepigwa lakini rubani hajafa. Imeungua lakini rubani hajafa. Na hata majeruhi hamna. Wewe sema majeruhi alafu uone cha moto. Ala Muhammad. Tumbele Mtume. Na Marekani imepata rais kichaa kabisa, ni mfanyabiashara wala sio mwanasiasa yule hata siku moja. Akikaa tu akiamka hivi basi nchi fulani ni ya kwangu. Tumpende Mtume. Akilala tu hivi nchi fulani ya kwangu. Yaani anawata hivi, anataka Nobel yeye. Ala ndio anataka, akipewa Nobel vita hamna. Tumpende Mtume. Sasa inshallah, lakini tuzidi kwa Mwenyezi Mungu atuepusha na balaa hili, lakini inshallah historia imetolewa. Irtahalati dunia mudbiran, dunia inaondoka jamani, tupa mgongo. Wal akhira muqbilan, jamani tuipokea akhira inakuja. Kunu abna al akhira, kuweni ni watoto wa akhira, wala takunu min abdai dunia, musiwe ni watoto wa dunia. Ndivyo alivyotuambia shekhe wetu. Tumpende Mtume. Wasiyahu na swali tunazipokea, lakini tumesema kwamba ndio atakayesema ameshatuwakilisha, amesema historia mzee vizuri, Uislamu ulivyokuja na jinsi alivyokuja. Mzee ameishi katika mazingira ambayo hakudhulumu chochote mpaka anaondoka, ndivyo anavyofahamu. Na tulisema kwamba ndiye atakayetuwakilisha, hakuna amjuaye mzee zaidi yake, na ndio haki yake. Tumpende Mtume. Lakini amefika mahala tuombe dua, haya matatizo yaliyoko huko sasa hivi. Yule mtoto Museveni, General mtoto Museveni ametangaza, amesema anakwenda kuingia Israeli, kwenda kuisaidia Israeli kwa maana ya dini. Na wakati vita si kidini, lakini amesema kwa sababu ya nini? Ya dini. Mpaka baba yake ameinuka sasa kuomba radhi duniani. Wafuatilia. Aliyetamka hivi na ni kiongozi mkubwa, huwezi kusema ni meto, amepewaje ukubwa wa jeshi. Lakini vile vile tuelewe, Houthi wale wa hapa Yemen wameamua kuunga moja kwa moja kwenda kupigana Iraq, kwenda kupigana Iran. Lakini wako Waislamu nao, Waislamu wanatoka Yemen wameandikisha, wanasema tunakwenda kusaidia Muislamu wenzetu anapigwa. Sasa huoni kwamba anataka kuchezwa vita iwe kidini? Ala Muhammad, hilo ni balaa. Tumpende Mtume. Sasa tuogope Mwenyezi Mungu aliepushe hili. Si tunaishi na kina mzee Bombo, tumeoleana mashangazi yetu, wengine wako waliosilimu, wengine hawajasilimu. Hivi unataka kupigana nani hapa? Ala Muhammad. Sheikh Ali alieleza wakati bado hatujaanza kuna nini hapa, akasema bwana Uislamu huko nyuma tulivyokuwa unakuja huko, watu walikuwa na swali, walikuwa na swali Ramadhani hadi na watu wakitundika kanzo yake kwanza, Uislamu ni ufumile na mosiaji magari basi. Lakini akija kijana aliyotoka kusoma kule, anakuja nyumbani sasa, anakuja nyamafu, anakuta nyamafu. Nyamafu ni mnyama aliyokufa bila kuchinjwa. Sasa ile mitanda imetandwa, ndio mwalimu Ali kanichekesha. Anasema ule mtanda ili uwe halali, unausokota alafu unawaachia. Wakati unapojiviringisha ule mtanda ule sasa umekuwa hai, ndio unachinja shehe. Na ukichinja imekuwa halali. Dini na tefumere tumbele Mtume. Na katika mambo tulipokea Mwalimu Ali alitoa hikaya, Sheikh Mzee Ali Magari ametusimulia mambo mengi, Mungu ajalie kile la kheri. Kusema muda wenyewe ni muda, lakini wallahi ni elimu sana ilitoka hii huko. Ndio baadaye ikaja Ijumaa hadi kwanza ni Ramadhani hadi Ramadhani, alafu ilikuja Ijumaa hadi Ijumaa. Tena Ramadhani ikishamalizika tu, kesho ndio Idi. Basi panatokoteshwa, unakuwa na togo hapa, kwa sababu kesho watu watavinjari na nini na pombe tu. Inakwenda hivyo. Ndio baadaye tena jamani, Alhamisi msile wewe mpaka Ijumaa ili muweze kuswali. Ikaenda mpaka Ijumaa hadi Ijumaa. Hao ni mashaka na wanaangalia watu hivi.
Na watu wameenda hivyo mpaka watu wakawa wema, mpaka leo tumewakuta. Hii ni mbie vijiti wametukabidhi, tunaendelea.
Ijumaa ya gala Kisese ne Babati ne ilikuwa Anara.
Na Ijumaa ya Kisese, watu wanatoka Kisese na hata Babati kule. Babati palikuwa hapana dini kule, palikuwa wanakuja kuswalia hapa Anara. Tumeelewa jamani, ni miongoni mwa elimu, lakini useme mwana tena unasema baadaye kukaribisha. Nilikuwa naeleza elimu niliyopewa kule na kina Shekali kabla hawajaja hapa. Kuna tali ni baya ala Muhammad. Inshallah mwenyekiti na diwani, sijui nitamkabidhi nani microphone hapa.